Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Basi mimi nimefika hapa Budalangi, hapa Busia siku ya leo, na nimekuja hapa kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa.
President William Ruto has launched the construction of the 13-kilometer Nangina Sio Port Okados Mundere Road in Busia County at shilling 860 million, an infrastructure project expected to improve connectivity and stimulate economic activity in the region. The road will link the constituencies of Funyula and Budalangi, making transportation easier for resident traders and farmers.
Pamoja kwa shangwe na vigelegele kumpongeza rais baada ya kufungua rasmi bamba hiyo, ishara kwamba sasa utendakazi utaendelea. Thank you, Your Excellency. Nafasi hii sasa, wapi makofi ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto? Tunasema kazi inachapwa kwa mpango. Leo hii tumeashiria ukweli kwamba mabarabara yetu yatatiwa sakafu ili kama alivyosema Mheshimiwa Rais kuwezesha uchukuzi na hata kusafirisha vifaa vyetu na hata wananchi. Tuendelee kumpongeza kwa makofi Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto baada ya uzinduzi huo rasmi wa barabara hii ya hapa Nangina.
Speaking during the launch, the president said the project is aimed at improving movement of people and goods while opening up new opportunities for trade and investment in the area. Local leaders and residents welcomed the development, noting that poor roads conditions have long made travel difficult, especially during rainy season. The new road is expected to significantly reduce travel time between the two constituencies, while also supporting business that rely on efficient transportation networks. Farmers in the region are also expected to benefit, as improved road will help them transport agricultural produce to market more easily.
Hii Busia County tuko na pesa bilioni 17 ya mambo ya mipango ya affordable housing, ya markets pamoja na hostels. Leo hapa kwenu Budalangi, mimi naenda kuanzishia soko. Kati ya soko 15 tunajenga Busia, moja iko hapa Budalangi na tunaenda kuianzisha leo, kwa sababu tulikubaliana na kina mama ya kwamba biashara hata ile ya mama mboga ni biashara, ifanyike mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Ndio sababu hiyo tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 kujenga masoko hapa Busia County. Busia hoye! Busia hoye! Vijana, mimi nataka vijana munisikize kwa makini. Kwa muda mrefu serikali ya Kenya haijakuwa na mpango ya vijana wa Kenya, but for the first time tuko na nafasi na mpango ya ajira ya vijana wa Kenya. Hii projects yote tunaanzisha, project ya barabara, project ya affordable housing, project ya masoko, project ya kujenga hostels, project ya kujenga markets. Hapo kuna ajira ya vijana wetu. Mimi nawauliza nyinyi vijana, mjitume. Mambo ni kujituma, my friends. Nyinyi mnanielewa? Ati mambo ni gani?
Msikilizaji wangu, I will just request that subscribe, view and share widely EBK channel for more information.